Wakati mkutano wa kilele kati ya Rais wa Urusi Vladimir Putin na Rais wa Marekani Donald Trump ukitarajiwa, vikundi vidogo vya wanajeshi wa Urusi vimeendelea kuingia ndani zaidi mashariki mwa Ukraine siku ya Jumanne. Katika mojawapo ya uvamizi mkubwa zaidi mwaka huu, wanajeshi wa Urusi walikwea karibu na mji wa migodi ya makaa wa Dobropillia, ikiwa ni sehemu ya kampeni ya Putin kutwaa kabisa mkoa wa Donetsk wa Ukraine. Viongozi wa Ulaya wanahofu kuwa mkutano kati ya Putin na Trump unaweza kuishia kuwa masharti ya amani yaliyoegemea upande mmoja dhidi ya Ukraine ambayo tayari imepoteza maeneo kwa njia isiyo halali. Trump amesema mkataba wowote wa amani unaweza kujumuisha kubadilishana baadhi ya maeneo kwa manufaa ya pande zote mbili, yaani Urusi na Ukraine, nchi ambayo kwa muda mrefu imetegemea Marekani kama msambazaji wake mkuu wa silaha. Lakini kwa kuwa maeneo yote yanayogombaniwa yapo ndani ya mipaka ya Ukraine, Rais Volodymyr Zelensky pamoja na washirika wake wa Ulaya wana wasiwasi kuwa atashinikizwa kukubali kupoteza zaidi ya Urusi. Katika mkutano wa kwanza wa kilele kati ya Marekani na Urusi tangu mwaka 2021, Putin na Trump watakutana siku ya Ijumaa katika kituo cha jeshi la anga cha Elmendorf huko Anchorage, Alaska, kwa mujibu wa maafisa wawili wa ikulu ya White House. Utawala wa Trump siku ya Jumanne ulipunguza matarajio kuhusu mafanikio makubwa ya kuelekea usitishaji mapigano, ukitaja mkutano huo kuwa mazungumzo ya kumsikiliza mwenzake. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Marco Rubio anasema rais anataka kumkagua Putin moja kwa moja. Trump anahisi angalau lazima kumtazama Putin uso kwa uso, anahitaji kumsikia moja kwa moja na anahitaji kufanya tathmini kwa kumtazama. Zelensky pamoja na viongozi wengi wa Ulaya wamesisitiza kuwa amani ya kudumu haiwezi kupatikana bila Ukraine kuwepo mezani na kuwa mkataba wowote lazima uzingatie sheria za kimataifa, uhuru wa Ukraine na mipaka yake. Viongozi hao wanafanya mkutano wa mtandaoni na Trump Jumatano hii kuonyesha msimamo wao kabla ya mkutano wa Trump na Putin. Zelensky amesisitiza kuwa Urusi lazima ikubali kusitisha mapigano kabla ya masuala ya mipaka kuanza kujadiliwa. Atakataa pendekezo lolote la Urusi linaloitaka Ukraine kuondoa wanajeshi wake kutoka eneo la Donbas mashariki na kuachia mistari yake ya ulinzi. Alipoulizwa kwa nini Zelensky hajiungi na viongozi wa Urusi na Marekani katika mkutano huo wa Alaska, msemaji wa White House Karoline Leavitt amewaambia waandishi wa habari kuwa mkutano huo wa pande mbili ulipendekezwa na Putin na Trump alikubali ili kupata ufahamu bora kuhusu jinsi ya kuleta mwisho wa vita hivyo. Leavitt amesema Trump yuko tayari kwa mkutano wa pande tatu na Putin na Zelensky hapo baadaye. Sergei Markov, mshauri wa zamani wa Kremlin, amependekeza kuwa kusonga mbele kwa Urusi kunaweza kuongeza presha kwa Ukraine kukubali kupoteza maeneo kwenye mkataba wowote. Anasema uvukaji huu ni kama zawadi kwa Putin na Trump wakati wa mazungumzo. Licha ya uhaba wa wanajeshi, jeshi la Ukraine limesema limefanikiwa kurejesha vijiji viwili katika mkoa wa Sumy, mashariki mwa nchi hiyo siku ya Jumatatu, hatua ndogo ya ushindi baada ya zaidi ya mwaka mmoja wa mashambulizi ya Urusi yaliyokuwa na mafanikio madogo lakini ya kudumu kusini mashariki. Urusi ambayo ilianzisha uvamizi wake kamili wa Ukraine mwezi Februari 2022 imeanzisha mashambulizi mapya mwaka huu huko Sumy baada ya Putin kudai eneo la Bafa katika eneo hilo. Ukraine na washirika wake wa Ulaya wana wasiwasi kuwa Trump, ambaye anataka kujinadi kwa kusitisha vita na pia kufanikisha mikataba mipya ya kibiashara na serikali ya Urusi, ataishia kumzawadia Putin kwa juhudi zake za miaka 11 kutoa maeneo ya Ukraine, miaka mitatu kati ya hiyo ikiwa ya vita vya wazi. Viongozi wa Ulaya wamesema Ukraine lazima iwe na uwezo wa kujilinda ili amani na usalama viweze kuhakikishwa barani Ulaya na wako tayari kuchangia zaidi. Ukraine haiwezi kushindwa katika vita hivi na hakuna mtu anayeweza kulazimisha Ukraine kutoa maeneo yake au kufanya maamuzi yanayofanana na kujisalimisha. Tutaweza kumshawishi Rais Trump kuhusu msimamo wa Ulaya, alisema Waziri Mkuu wa Poland Donald Tusk. Zelensky amesema yeye pamoja na viongozi wa Ulaya wote wanaunga mkono dhamira ya Rais Trump. Waziri Mkuu wa Hungary Viktor Orban, mshirika mkuu wa Putin barani Ulaya, ndiye pekee ambaye hakutia saini kwenye tamko la Umoja wa Ulaya la mshikamano. Aliwadhihaki wenzake akisema wametengwa na kudai kuwa Urusi tayari imeshinda vita. Trump kwa siku za karibuni alikuwa anashikilia msimamo mkali zaidi dhidi ya Urusi, akakubali kutuma silaha zaidi kwa Ukraine na kutishia ushuru mkubwa kwa wanunuzi wa mafuta ya Urusi, tishio ambalo sasa limefutwa. Hii ni Poa Media.